Mbele ni kwamba uchunguzi wa maiti umebaini kwamba mfanyibiashara George Mwangi, mume wa mwanasiasa wa Kiambu Gladys Chania, alipigwa na kifaa butu kabla ya kufa kwake. Uchunguzi wa maiti uliofanywa katika makafani ya chuo kikuu cha Kenyatta pia ulifichua kwamba Mwangi alitatizika kujadili dhidi ya mauaji, kwani baadhi ya vidole vyake vya mkono vilikuwa na majeraha mabaya. Upasuaji uliofanywa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor pia ulifichua kwamba Mwangi, ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetupwa katika msitu wa Kieni, alipigwa mgongoni mara kadhaa. Hapo awali, mzozo kati ya watoto wa Chania na familia ya Mwangi ulizuka kuhusu ni nani anafaa kupewa nafasi ya kufukia mwili huo baada wakati wa mazishi. Kulingana na Jane Wambui ambaye ni dadake Mwangi, pande hizo mbili baadaye ziliafikiana kwamba wawakilishi ambao watashuhudia na kutia saini kuondolewa kwa mwili kutoka chumba cha maiti.
Sisi kama familia tutagojea uamuzi wa serikali, lakini tungesihi serikali itupe justice kama familia. Sisi kwa wakati huu hatutaki kusema chochote, lakini we are seeking the government to prevail the justice on behalf of our family.